Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wanasifa na ibada. Mungu wa amani awabariki na watende mema. Ni wakati mzuri ambapo tunataka tusikie kutoka kwa Mungu, na ningependa kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo Pastor Ronald. Na Mungu wa amani atatubariki zaidi. Kwa hivyo ningependa tunapoendelea kujiandaa, ningependa kumkaribisha beloved Pastor Ronald, karibu sana. Ushukani ukanene kutoka kwa Mungu. Karibu.
Father, in Jesus' name, I want to thank you a moment like this. Lord, be magnified and be exalted in our lives because you are able to do, Father, more than what we think, pray, or imagine, oh God. A moment like this, Father, as we are going to hear from you, I pray that, Father, you may speak to us under this anointing. Lord, you may release the word and deposit it in our hearts, O King of all the Father, the power and manifestation of the Holy Spirit to each and every one of us according to your riches and glory. In the name of Jesus Christ, we pray and we believe. Let somebody say a better amen.
Amen.
Hallelujah. You can do it better than what you have done right now. I believe you can do it more than what you are doing. Say a bigger amen. Somebody celebrate the Lord at the best and the better way.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Because the Bible says, be happy, and again I say, be happy.
Biblia inasema furahini na tena nasema furahini.
Rejoice and always be rejoice and be joyful always.
Wakati wote furahini.
Because the kind of God we have
Kwa sababu aina ya Mungu tuliye naye
is a God who desires us to be happy all the moment.
ni Mungu ambaye anataka tukafurahia wakati wote.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
I just want to share the word of God a moment like this.
Anataka tushiriki neno la Mungu wakati kama huu.
From the book of Romans chapter number 12,
Kutoka katika kitabu cha Warumi 12 kuanzia mstari wa kwanza.
as from verse 1. The Bible says, therefore I urge you, brothers, in view of God's mercy,
Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu,
to offer your bodies as living sacrifices,
toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
holy and pleasing to God.
takatifu ya kupendeza Mungu.
This is your spiritual act of worship.
Ndio ibada yenu yenye maana.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I want you to understand one thing.
Anataka mkaelewe kitu moja,
Paul was addressing the Romans during those times.
ya kwamba Paulo alikuwa anaambia Warumi wakati huo,
But in this sensation, the word is addressing us that we offer our bodies as living sacrifices,
lakini kwa nyakati kama hii neno linatuambia ya kwamba tukatoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai, ambayo takatifu inayokubalika,
holy and acceptable, which is an act of spiritual worship.
ambayo ni ibada ya watakatifu.
Listeners and viewers, I want you to understand that the body you have is the temple of the Holy Spirit.
Watazamaji, nataka ukaelewe ya kwamba ile mwili ulio nayo ni hekalu la Roho Mtakatifu.
The body you have does not belong to yourself.
Mwili ulio nayo si yako wewe,
It belongs to the Spirit of God.
ni ya Roho wa Mungu.
And that's why Paul is reminding us we need to offer our bodies as living sacrifices.
Na ndio sababu Paulo anatukumbusha tunafaa kujitoa kama dhabihu iliyo hai.
Because whenever we come before the presence of God, we come to worship Him.
Wakati wote tunapokuja katika hema ya Mungu, tunakuja kumwabudu,
We come to offer our bodies as living sacrifice.
tunakuja kujitoa kama iliyo hai.
Yes, we give our offerings, but also I want you to understand, you need
Ndio tunatoa dhabihu, lakini pia nataka mkaelewe,
The Lord.
ili ukaweze kumwabudu Bwana.
You can enter into prayer.
Unaweza ingia katika maombi
Pray for the work of God to go forward.
kuombea kazi ya Mungu ikaendelee.
You are giving your body.
Unajitoa,
You can give your offerings in view of serving God.
unaweza toa sadaka ili ukaweza kutumikia Bwana.
You can be the partaker of mopping even the church,
Unaweza shiriki hata katika kutengeneza kanisa,
taking care even the toilets of the church.
hata katika vyoo vya kanisa.
That is offering your body.
Hiyo ni kujitoa.
Praise be to our King.
Bwana asifiwe.
I want to remind us one moment that God has given you that body for it to be the temple of the Holy Spirit.
Anataka kuwakumbusha kitu moja, na kwamba Mungu amekupatia huo mwili ili ukawe hekalu la Roho Mtakatifu.
My viewer, if you are using the body that you have been given by drinking beer,
Watazamaji, kama unatumia huo mwili ulio nao ili kufanya mambo yasiyo mazuri, ya kwamba unaleta fear,
you are drinking beer, contaminating the body you are given by God.
unachafua hekalu ambalo umepewa na Mungu,
You are contaminating the body you are given by God by using for the lustful natures of this world.
unachafua hekalu ambalo Mungu amekupatia kuifanyia tamaa ya dunia hii.
When the owner of that body comes, you are going to be answerable.
Wakati mwenye huo mwili anakuja, unaenda kujibu, utajibu.
You are going to be answerable. I just urge you wherever you are, using the body God has given you to do the work of God.
Anakusihi mahali popote ulipo, tumia huo mwili ambao Mungu amekupatia kufanya kazi ya Mungu, ya kwamba wewe ni mwanamke mrembo.
You are a beautiful lady. God took all his time to create you.
Mungu alichukua nafasi ya kukuumba.
You are such a beautiful lady, but you are using your body in idolatry.
Wewe ni mwanamke mrembo, lakini unaitumia mwili wako kwa ukahaba.
That is not the plan of God.
Hiyo si mpango wa Mungu.
God made you beautiful so that he can be glorified through you.
Mungu alikufanya mrembo ili akaweze kutukuka kupitia wewe,
But the devil has stolen your body and he is using it for another use.
lakini shetani ameiba mwili wako na sasa anakutumia kwa njia nyingine.
But thank to our God today, I have come to open up your mind.
Lakini asante kwa Mungu wetu, amekuja kufungua akili zako, amekuja kufungua macho yako ya kwamba mwili uliopewa ni hekalu la Roho Mtakatifu.
I have come to open up your eyes. The body you are given, it is the temple of the Holy Spirit. It is where God desires to live, so that the world can be praised through you.
Mungu alitaka tuishi hivyo ili ulimwengu ukaweza kuinuliwa kwa ajili yako.
Hallelujah, somebody.
Haleluya! Mtu
Listen to me if you're here.
sikia hili kama uko hapa,
That God has created you in his own image so that you can worship him.
ya kwamba Mungu amekuumba kwa mfano wake ili ukaweze kumwabudu.
Look to what he told Jeremiah, that before you were created in the womb of your mother, I knew you.
Tazama, aliambia Yeremia ya kwamba kabla hujaumbika katika tumbo la mama yako, mimi nalikujua.
My dear listener, my dear viewer, you are a living testimony, because before you were brought into the world, God knew you.
Wasikilizaji wapendwa, watazamaji wapendwa, wewe ni mtu ambaye unaishi kabla haujaletwa katika ulimwengu huu. Mungu alikujua vyema,
And behind the
na baadaye ya kwamba na nyuma haya yote, haleluya, ya kwamba ako na mipango mema kwako.
scene, hallelujah, he has a good plan for you. That is why Paul is reminding us, we have to offer our bodies as living sacrifice, because this is another spiritual act of worship.
Ndio sababu Paulo anatukumbusha tunafaa kujitoa miili zetu kama dhabihu iliyo hai, kwa sababu hii ni ibada.
Hallelujah.
Haleluya.
He continues to say, verse 2, do not conform any longer to the patterns of this world.
Anaendelea akisema katika mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia, namna ya dunia hii.
Hallelujah.
Haleluya.
But the Bible continues to say, but be transformed in the renewing of your mind.
Inaendelea ikisema, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
Then you will be able to test and approve
mpate kujua
Moment. Let your word be true in our lives. Enhance our faith. My Father, lift us to another level. Let us, Father, experience you in this sensation in another level. In the name of Jesus Christ, we pray and we live. Somebody say a better amen.
Amen.
If you're not born again, say this prayer after me.
Kama hujaokoka ukarudia nyuma yake ukasema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako leo, najua mimi ni mtenda dhambi,
Say, Lord Jesus, I come before you. Today I know I am a sinner. I have wronged you several times.
nimekukosea mara mingi,
I have been following the patterns of this world.
nimekuwa nikifuata mitindo ya ulimwengu huu.
Today I make a U-turn.
Leo ninabadilika sasa, nakukujia
Now coming to you to follow the right pattern.
ili kufuata mitindo inayostahili.
Lord Jesus, write my name in the book of life and remove my name in the book of death.
Bwana Yesu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, utoe jina langu kwa kitabu cha mauti.
In Jesus' name, I pray and God born again.
Kwa jina la Yesu ninaomba na kuokoka.
My viewer, go to a Bible-believing church where they speak about the Spirit of God, and it shall be well with you.
Watazamaji, ya kwamba ukaende mahali ambapo wanaamini Biblia, ambao wananena Roho Mtakatifu, na itakuwa vema na wewe.
Shalom, shalom, shalom.
Amani.
Amen.
Amen.